Kwa miaka miwili iliyopita, mwaka 2020 na 2021, maonyesho haya hayakufanyika kutokana na janga la Uviko ambalo liliathiri sekta ya utalii kwa asilimia kubwa. Athari hizo zilitokana na kuzuiwa kwa safari kama nilivyosema awali za kimataifa, na hivyo wadau wa biashara ya utalii kuathirika kiuchumi, na baadhi yao walifunga biashara zao katika maeneo mbalimbali ya nchi, kupunguza wafanyakazi na kuathiri sekta ya ajira pia wakati wa janga la Uviko 19. Kwa hiyo ndugu viongozi na wananchi, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa chapakazi, maonyesho ya utalii Karibu Kusini ya mwaka huu ni mwendelezo wa jitihada za kumuunga mkono sio mwingine bali ni Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais oye! Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa maono haya makubwa ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo katika kutangaza utalii kupitia ile programu ya Tanzania The Royal Tour. Aidha, maonyesho haya ni utekelezaji wa mkakati wa serikali wa kufungua utalii mikoa ya nyanda za juu kusini. Tunasema inawezekana, lazima nyanda za juu kusini sasa kufunguke. Vivutio ni vingi, usafiri upo mzuri, maana watalii wengi pia wanapenda kutembea kwa barabara. Ukitoka Dar es Salaam unaona Mikumi, unaona Ruaha, unaingia na maeneo mengine. Wanaotaka kuja kwa ndege, ruksa. Uwanja wa Nduli tunao, uwanja wa Mbeya tunao. Kwa hiyo sasa ni wakati wa sisi sote kuendelea kuwa mabalozi wa utalii kusini, ambapo moja ya shughuli za mradi ni kutangaza vivutio vya utalii vya kusini mwa Tanzania. Kupitia mradi huu imeandaliwa mikakati miwili ambayo ni mkakati wa kutangaza utalii kusini mwa Tanzania pamoja na mkakati wa kutangaza utalii wa utamaduni ambayo ilizinduliwa mkoani Njombe tarehe 26 Septemba 2022, na wengi wenu hapa mlikuwepo Njombe, mnakumbuka eh? Utalii oye! Utekelezaji wa mikakati hii unaratibiwa na Bodi ya Utalii Tanzania TTB. Maonyesho haya ni moja ya utekelezaji wa shughuli zilizoainishwa kwenye mkakati hiyo ili kupata masoko ya bidhaa za utalii za kusini mwa Tanzania. Pamoja na mikakati hiyo, Regrow itajenga kituo kikubwa cha kutolea taarifa za utalii za kusini mwa Tanzania, yani Southern Tanzania Destination Marketing Center, katika eneo hili hapa Kihesa Kilolo. Hapa tulipo tutajenga kituo cha kutolea taarifa za utalii kusini. Makofi mengi sana.
Piga makofi mengi kwa Mama Samia. Piga makofi, makofi, makofi.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Haya yote ni matunda ya Mheshimiwa Rais wetu, na ndio maana tunasema Mheshimiwa Rais anamjua Mtanzania alipotoka, alipo na anakoenda. Nani kama Rais Samia? Nauliza, nani kama Mheshimiwa Rais Samia? Kwa hiyo tutajenga hapa tulipo kituo kinachotarajiwa kutumia zaidi ya shilingi bilioni 12. Hii ni kutokana na kuwa mkoa wa Iringa ndio kitovu cha utalii kusini mwa Tanzania. Sambamba na kituo hicho, Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori TAWIRI itajenga kituo cha utafiti wa wanyamapori cha kanda ya nyanda za juu kusini katika eneo hili hili hapa tulipo. Kwa hiyo hapa tulipo ndio kituo cha utalii yako. Tuko hapa siku 5. Na kuna watu wengi bado hawajaja. Kwa hiyo tuendelee kuwaalika waje watembelee mabanda haya. Kuna masuala mengi sana ya kujifunza. Tuko hapa siku 5, maonyesho yanaambatana na shughuli mbalimbali ikiwemo kongamano la uwekezaji. Hivyo ninapenda kutumia fursa hii kuwakaribisha wadau wote wa utalii na maliasili pamoja na wawekezaji kushiriki kwenye maonyesho haya muhimu nchini ili kukuza utalii, ili kukuza uchumi na kufungua fursa za ajira kwa wananchi.